Hii Nuru anasema hapa ati hiyo ni yetu kwa sababu ana support Kalonzo.
Makosa yangu iko
Unasikia? We nyamaza tu Nuru. We saa hii una support Kalonzo kwa sababu uko na interest yako.
Opinion, opinion. Gani? Naona support Ruto juu
Lakini sisi mimi tuko kwa serikali, baba ana support Ruto, mimi ni nani pinga?
na umevaa 30 bob.
So kama baba ana support William Samoei Ruto, mimi kama Oria siwezi kataa kusupport William Samoei Ruto.
Amevaa tu. Mimi niko upinzani, sijakosoa baba mimi.
Bora tu. Bora tu wewe unakosoa kwanza, wewe unapinga baba.
Baba nampenda sana, lakini mimi niko upinzani.
Uko upinzani.
Eh.
So sisi kama watu wa serikali tunasema hivi, Nuru Okanga hayuko kwa serikali na yuko kwa baba, kwa sababu anapinga ajenda za baba.
Serikali mtu amevaa serikali mtu na mtu amevaa 30 bob.
Na mimi nataka kusema hivi, Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga, ukiona support mtu, huyo mtu ako na purpose na ako na reason.
Sisi tuko kwa serikali, tuko kwa serikali. Ai.
So Raila Amolo Odinga ana support Ruto, ako na purpose na ako na reason kufanya hivyo, unasikia? So mtu asikuje hapa aanze kupinga Raila Amolo Odinga kama nani?
Yeye ni nani?
Nani amepinga Raila?
Yeye
Kama nani?
Nani amepinga Raila?
ni nani?
Kama nani?
Kani nani?
Wewe venye ulipinga babu hapo ulimpinga kama nani?
Sisi tuko kwa serikali.
Ah, huyu hawezi pinga babu. Alipinga babu.
Sasa alipinga babu Owino hapa jana.
Mimi si, nilipinga babu aje.
Hawezi pinga, huyu hawezi pinga babu. Huyu hawezi pinga babu.
Unajua
Hawezi pinga babu.
Ulingalia statement nilipinga babu aje.
hautalala kwa nyumba leo.
Wewe mtetezi wa Slay Queen, endelea kuongea.
So nasema hivi, Raila Amolo Odinga sa make decision.
Na wacha Oria aongee.
Na decision ni kufanya kazi na serikali. Borake tu wale wenye wamekuwa appointed kwa serikali wafanye kazi the way Kenyans want. Na hii tunaomba na tuna demand kama mavijana. Sisi kama mavijana hatuna kazi. Unasikia?
Na umesema uko kwa serikali.
We ngoja, ngoja, nyamaza.
Wewe ngoja, tulia.
Sasa naongelea mavijana.
Pe chance aongea, anaongea point.
Uko kwa serikali tena huna kazi.
Naongelea mavijana.
Hata ongea point.
Wewe uko kazi.
Sawa, endelea maGen Z.
So sisi kama mavijana, sio maGen Z, maGen Z wanapinga serikali.
Uko na kazi. Uko na kazi.
Sisi kama vijana, sisi kama vijana tuna
Uko na kazi. Uko na kazi.
Si vijana ndio maGen Z.
Nuru, relax bwana.
Si nimeuliza swali Oria unijibu.
Wewe uko na kazi?
Ah, ni hivyo, wewe endelea, wewe
Nimeuliza wewe uko na kazi.
Uko na kazi?
wachana na huyo. Wewe time inaisha.
Si mimi sina, niko upinzani, wewe uko nayo.
Ni sina.
Na uko kwa serikali.
Ndio naomba hapa, ndio naomba hapa.
Bure kabisa wewe.
Sawa, mwambie unaomba hera.
So tuko kwa serikali lakini hatuna kazi.
Muko juu, muko juu, muko juu.
Unasikia?
Baba atawaletea kazi mtaani.
So Baba Raila Amolo Odinga, Baba Raila Amolo Odinga, mimi kama Oria kwanza nataka nikutane na baba tuongee.
Ataleta kazi mtaani. Ufanye nini?
Nataka tukutane na baba tuongee.
Wacha nikwambie sheria ya baba. Ukienda kukutana na baba, lazima ukuwe umevaa thao 3 kwa mwili.
Sawa sawa. Nitakopa hata.
Sasa wewe umevaa 30 bob.
Nitakopa,
Baba hawezi
Ni hivyo, endelea kuongea.
nitakopa photocopy, nitakopa. So nataka kumeet na Raila Amolo Odinga tuongee, tubadilishe maisha ya mavijana.
Ai!
Tumekuwa tukienda maandamano, tukifight the rough war.
Ai!
Kwa sababu wewe huwezi sikia English.
Rap! Ai!
Ndio maana najaribu niongee kwa Kiswahili usikie, ndio maana uko hapa. So nasema hivi, tulienda tukapigana the rough war and the tough war kwa sababu
Ai, seneta! Seneta wa Siaya.
tunataka maisha ya mavijana na Maslay Queen, kwa sababu mimi mtetezi ya Maslay Queen ikuwe mzuri.
Masiliko ni amekufa ama wako hai?
Tuwache kuishi kwa ghetto, tuwache kuishi kwa slums.
Wamekufa ama wako hai?
Unaona hakunanga maisha mbaya kama maisha ya umaskini. Na watu tumekuwa tukisupport watu wa ODM. Na sasa mumeingia kwa serikali. It is a good opportunity for you people to change our life na tunataka yetu.
Tunataka yetu. Tunataka yetu.
So sisi Raila Amolo Odinga, wakina Joe wamepata yao, sisi tupe yetu.
Sisi tupe yetu. Na kweli you are wise.
Ha?
You are wise.
I'm demanding Nuru.
You are demanding.
I'm demanding.
Yeah.
Kwa sababu bana maandamano ile tulikuwa tunaendanga ile ni kifo.
And me I'm demanding.
Ile ni kifo.
Na waambie wanitolee mtoto hospitali.
Na brother yetu hapa Nuru pia kuna shida. Na sio uongo. Ukitaka kujua mwenye alikuwa anapiganianga Raila Amolo Odinga popote ameenda ni huyu Nuru Okanga. Nuru Okanga akienda mahali hawezi malisha so bila kuita Raila Amolo Odinga, bila kuongelea vizuri kwa Raila Amolo Odinga.
Mbona?
So Raila Amolo Odinga, Nuru mtoto wake ako Kenyatta bado bili inamsumbua. Kwa nini nyinyi watu wa Azimio msichukue jukumu na msaidie Nuru Okanga? Bana, hiyo ni pesa kidogo sana.
Yes.
Niliona pale kwa Toi Market, Raila Amolo Odinga ametoa 1.5 million.
1.5 Na mabati 1,000 na mabati 1,000.
1.5 million na mabati 1000 iron sheet. Sema iron sheet.
Iron sheet.
Mabati 1,000. Unasikia? So sisi tunaomba hivi kama bunge la Mwananchi Jacaranda, musimame na sisi pia. Hiyo pesa nusu yake ungepea Nuru.
Kwa sababu niko na hakika wale watu mumetolea hiyo pesa, hata maandamano wajui inaendanga aje, hawajui. Lakini kwa sababu Raila Amolo Odinga mnapenda kusimama na wananchi, ako na roho ya utu, amesimama na hao watu.
Ako na roho ya utu baba. Yeah.
So Raila Amolo Odinga, musaidie Nuru Okanga, mtoto wake alipiwe bili ya hospitali, mtoto aende nyumbani.
Haya. Asante sana Uria Kutinyu.
Mtoto amefungiwa Kenyatta.
Mimi ndio speaker pia huyu.
Na nikimalizia sasa, final, nikimalizia hii sana malizia, nikimalizia, tuna demand sisi kama wananchi.
Oh. Tumemaliza. Sawa, maliza maliza. Haya. We we.